Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye awamu ya pili ya taarifa ya habari hii katika Jambo Tanzania, ambapo serikali imewataka vijana kote nchini kushirikiana na serikali katika kuwezesha kwa kujiunga kwenye vikundi na kuibua fursa za kiuchumi kwenye maeneo wanayoishi. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na vijana Anthony Mavunde kwenye hafla ya uzinduzi wa baraza la ushauri la mradi wa Feed the Future Inua Vijana iliyofanyika mjini Iringa. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Ziara ya siku moja ya naibu waziri wa viwanda na biashara Mhandisi Stella Manyanya katika kiwanda cha kutengeneza jezi cha Mazava kilichopo mjini Morogoro. Mhandisi Manyanya hapa anaonyesha namna alivyofurahishwa na utendaji kazi wa kiwanda hicho.
Na mtazamaji wa TBC1, niombe radhi kwa mchanganyo wa picha uliojitokeza hapo. Tupate hiyo habari kutoka Iringa.
Hadija Jabri miongoni mwa vijana wanaounda baraza hilo la ushauri la mradi wa Feed the Future Inua Vijana, ambayo uthubutu wake wa kuanzisha shughuli za kilimo umewezesha kuwainua vijana wengine kiuchumi. Hadija hivi sasa anasafirisha mazao ya mboga mboga katika nchi za Ulaya.
Lakini walivyoanza kuona ndio hivyo, mmeanza mmejenga greenhouse imeisha, watu wameanza wanakuja. Ya saizi wanaelewa na nashukuru Mungu sijawahi kupata changamoto yoyote na wanakijiji, serikali ya kijiji inanisapoti vizuri.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana, Anthony Mavunde amesema badala ya vijana kukaa vijiweni na kulalamika, wanatakiwa kujiunga kwenye vikundi ili iwe rahisi kutambulika na kunufaika na mikopo inayotolewa na serikali.
Wakati huo huo vijana hao wanakaa katika vijiwe na sehemu zingine, hawaweki jitihada na wenyewe za kuandaa mazingira ya kusaidiwa. Hakuna serikali yoyote duniani ambayo ina uwezo wa kufuata nyumbani ikakukusanya na mwenzako ikawatengenezea katiba ikawasajilia kikundi na ikawakopesha na fedha. Hakuna. Kila haki inakwenda na wajibu. Ni haki ya kijana wa taifa hili kupata fursa na mikopo inayotoka serikalini, lakini naye kijana ana wajibu wa kuandaa mazingira ya kusaidiwa.
Akizungumza kwenye uzinduzi huo, kaimu balozi wa Marekani hapa nchini Dr. Imni Patterson amesema bado vijana hawajatumia kilimo ipasavyo katika kujikwamua kiuchumi, pamoja na kuwa kilimo ndio kinategemewa na Watanzania walio wengi.
Vijana mara nyingi hushindwa kuona kilimo kama njia inayofaa kwa ajira.
Kwa upande wao, wawakilishi wa mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na Zanzibar, ambako ndiko mradi wa Feed the Future Inua Vijana unatekelezwa, wameahidi kutenga maeneo zaidi kwa ajili ya shughuli za kilimo kwa vijana.
Serikali ya mkoa wa Mbeya itaendelea kushirikiana na mradi katika kufikia malengo kwa kutenga maeneo kwa ajili ya vijana.
Kosa la kwanza ambalo tumelifanya ni kuendelea kuwadharau vijana hasa kwenye ngazi za kwenye tarafa.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Tuelekee Dodoma ambapo mkuu wa wilaya ya Bahi mkoani humo Mwanahamisi Mnkunda amekiri kuwepo kwa uharibifu wa mazingira unaosababishwa na ukataji miti na kuiagiza kamati ya ulinzi na usalama kushirikiana na watendaji wa kata na vijiji kuzuia jangwa wilayani humo. Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo katika uzinduzi wa kampeni kuokoa mazingira ya Kisiki Hai na kuzielekeza kata na vijiji vyote vya wilaya hiyo kuweka sheria ndogo ndogo za kuzuia uchomaji wa mkaa pamoja na adhabu.
Ukataji wa miti na uchomaji mkaa katika wilaya ya Bahi mkoani Dodoma ni kati ya athari kubwa za kimazingira zinazochangia wilaya hiyo kutishia kuwepo kwa jangwa na kuathiri shughuli za uzalishaji mali. Mkuu wa wilaya hiyo Mwanahamisi Munkunda akizindua kampeni ya Okoa Mazingira ya Kisiki Hai ameziagiza kamati za ulinzi na usalama pamoja na kata na vijiji kushirikiana ili kunusuru tishio la jangwa katika wilaya hiyo.
Vijiji vyote ambavyo bado vinachoma mkaa, vinafanya uharibifu wa mazingira, kwa kweli najua wenzangu wananisikia, Watendaji wenzangu wananisikia, kamati ya ulinzi na usalama wananisikia. Tuanze operation Tokomeza. Tukiona hivyo vimeshindikana, mimi na wenzangu tutatumia zile herufi tatu tu: sheria, kanuni na taratibu. Basi. Maana wakati mwingine bila kutumia nguvu hatuendi. Kwa kata ambayo haina bylaw inayohusiana na ukataji wa miti, especially uchomaji wa mkaa, ni muda wa kujiuliza. Kwa sababu jamani, si kila kitu DC atafanya.
Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bahi Sostenes Mpandu ameshauri kila kijiji kiwe na hifadhi yake ambayo haitaingiliwa na shughuli nyingine ili kurudisha uoto wa asili ulioathiriwa na ukataji miti ovyo.
Nzuri sasa ukatoa amri wewe, kwa sababu haya masuala mkuu wa wilaya tumekuwa tunayasema mara nyingi, wanakuja wakuu wa wilaya wanapita na sisi tunazungumza, na katika swala la mazingira mimi nazungumza sana, lakini wanakuja wakuu wa wilaya wanapita. Sasa tukuombe tu, na sina mashaka juu yako, utoe tu sasa amri kila kijiji kikawa na hifadhi, kwa sababu sio lazima tumepata elimu hapa, sio lazima miti ipande, lakini vile visiki vilivyopo sasa tukasema hili eneo kwa kijiji hiki tunaliacha ili visiki nini kisiki hai, visiki hai.
Njamasi Chiwanga ni meneja wa kampeni ya Kisiki Hai ambayo imelenga kustawisha visiki na miti iliyokatwa. Amesema mradi huo utazifikia kaya 180,000 za mkoa wa Dodoma na kuzalisha zaidi ya miti milioni 14.
Sisi tumepanga kwamba kila kaya iweze kustawisha miti 80 kwenye mashamba yao, lakini pia kwenye kaya zao, kwenye nyumba zao. Tunaamini kabisa uwezo huo upo, kwa sababu njia ya Kisiki Hai kama tutakavyofundishwa baadaye haihusishi kupanda miti, inahusisha kustawisha uoto wa asili zaidi pamoja na visiki ambavyo vipo.
Kutoka wilayani Bahi mkoani Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Naam, na habari hiyo ya Victoria Patrick inatupa wasaa kupata tafakuri baada ya habari.